أن أجنب بلادنا خطر الانزلاق نحو الكارثة. والآن تمر.
Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ametangaza kujiuzulu wiki chache tu baada ya kurejeshwa katika nafasi hiyo na uongozi wa jeshi uliochukua madaraka mwezi Oktoba mwaka uliopita. Hatua hii ya Hamdok inakuja kufuatia maandamano ya wiki kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea jijini Khartoum na miji mingine kupinga mkataba wa kisiasa uliofikiwa kati yake na jeshi. Waandamanaji wakiongozwa na vuguvugu la kiraia wamekuwa wakisema wanataka uongozi wa kiraia na sio wa kijeshi chini ya Abdel Fattah al-Burhan. Kupitia televisheni ya taifa, Hamdok ameelezea sababu za kujiuzulu kwake kuwa kutoa nafasi kwa mtu mwingine, mwanamume au mwanamke, kuendelea na kazi katika taifa hilo. Hamdok amesema, na nanukuu, "Nimejaribu kwa uwezo wangu wote kuhakikisha kuwa nchi yetu hairudi kwenye mizozo, lakini nchi yetu ilikofika ipo kwenye hatari kubwa ya kutumbukia kwenye mzozo mkubwa unaotishia uhai wake." Mwisho wa nukuu. Kabla ya kuchukua hatua hiyo, kulikuwa na maandamano jijini Khartoum siku ya Jumapili na kusababisha makabiliano makali kati ya maafisa wa usalama na polisi, na madaktari wanasema watu wawili wameaga dunia na kufikisha idadi ya watu waliofariki kufikia zaidi ya 50 tangu kuanza kwa maandamano hayo mwezi Oktoba mwaka uliopita. Kujiuzulu kwa Hamdok kunaiacha Sudan kwenye mzozo mwingine wa kisiasa katika taifa ambalo limeendelea kuwa na historia ya mapinduzi ya kijeshi. Huko Kusini ya Afrika, Rais wa Afrika Kusini ametoa amri ya kufanyika uchunguzi wa kina na wa haraka baada ya jengo la bunge la nchi hiyo kuteketea kikamilifu kwa moto mjini Cape Town. Rais CyrilRamaphosa alitoa amri hiyo Jumapili na kusema kwamba anaamini kuna mtu anashikiliwa kwa usaili kuhusu moto huo uliotokea mapema Jumapili alfajiri katika jengo hilo lenye umri wa miaka 138.
Yesterday was a day crowned with celebration, a day crowned with sending off our beloved Archbishop, and to wake up to the devastating news of the burning down of the National Assembly or Parliament is just really a terrible setback to what we were basking in yesterday.
Kabla ya hapo, msemaji wa bunge la Afrika Kusini alikuwa ametoa taarifa rasmi ya kutokea moto mkubwa ulioteketeza kikamilifu jengo la bunge mjini Cape Town. Moto huo ulitokea saa 11 alfajiri Jumapili kwa wakati wa Afrika Kusini, saa chache baada ya kufanyika kumbukumbu maalum za kumwenzi Askofu Desmond Tutu, mpigania ukombozi wa Afrika Kusini aliyefariki hivi karibuni. Hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika tukio hilo, kwani vikao vya bunge vimefungwa kutokana na mapumziko ya mwaka mpya. Hatimaye idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona ambavyo viliibuka Novemba mwaka 2019 imepindukia milioni 290 kote ulimwenguni licha ya chanjo za virusi hivyo zinazoendelea kutolewa katika nchi mbalimbali. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya waathirika wa virusi vya korona ulimwenguni ni watu milioni 290,706,985. Takwimu hizo pia zinaonyesha kuwa watu milioni 5,461,879 wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa uviko 19, yani COVID-19. Kulingana na ripoti hiyo, katika saa 24 zilizopita, Marekani imesajili visa vipya 185,122 vya maambukizi ya korona na kuifanya idadi yote wa Marekani walioathiriwa na virusi hivyo kuwa zaidi ya milioni 56. Marekani pia inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu walioaga dunia kutokana na uviko 19, ambapo Wamarekani zaidi ya 847,000 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.